Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Goma. Majenerali wawili washtakiwa kwa kosa za kula pesa za wanajeshi ndani ya jiji la Goma. Kijana ambaye ni Red Tabara Twigwaneho akamatwa na Wazalendo wa Yakutumba baada ya uvamizi uliofanyika siku kadhaa zilizopita katika makao makuu ya Wazalendo. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa uko unatutizama, ikiwa ni tarehe 28 na hizi hapa ni habari za moto ambazo zinakujia moja kwa moja kutoka DRC baada ya uchunguzi wa kina. Tuanze moja kwa moja na taarifa hii ambayo inatoka maeneo huko ya Kivu ya Kaskazini. Ni kwamba Jenerali Benzo Bruno ameshtakiwa kwa kosa la kuweza kula pesa takriban dola 20,000 ambazo zilitakiwa ziende kwa ajili ya shughuli ya jeshi ndani ya mji wa Goma. Jenerali huyo ambaye ameshirikiana na mwenzake Bwana Mboma waliweza kula pesa hizo badala ya kuzituma kwenye shughuli za kijeshi ambazo zilitakiwa zifanye kazi ya ulinzi na usalama ndani ya jiji la Goma. Majenerali hawa wawili wenye nyadhifa za ngazi ya juu kutoka kikosi cha 34 cha kijeshi waliweza kula pesa hizo na baadaye katika ofisi yao kuweza kutumikisha tu takriban dola 3,000 huku dola 17 zikipotea na bila kujulikana wapi ambako pesa hizo zimekwenda. Baada ya uchunguzi wa kina, hatimaye mahakama kuu ya jeshi iliweza kuweka mikono dhidi yao na kupelekwa katika mahakama ambayo walianza kujieleza na wote kukubali kwamba pesa hizo walizitumia kinyume na utaratibu, na hivyo kupitia Wizara ya Sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuwasikiliza na kusubiria maamuzi gani ambayo yatatolewa ili iweze kuwa funzo kwa wengine ambao baada ya pesa kwenda kwa ajili ya kazi ya jeshi wao wanazitumia mifukoni mwao, kitu ambacho kinadhoofisha jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mazingira kama haya huwaga yanatokea mara kwa mara. Hawa sio peke yao tu na wala sio wa kwanza, kwa sababu Kongo ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa haina sheria kabisa. Kila mtu alikuwa anafanya kile ambacho anajitaka, hususan ndani ya jeshi. Majenerali wengi walikuwa wanatumia majina hewa ya wanajeshi na wengine kuwa na kula mpaka posho za wanajeshi pale ambapo zinapokuwa zinafika. Shughuli mbalimbali za kijeshi zilikuwa hazifanyiki, huku pesa zikiwa zinatoka lakini zinaishia mikononi mwa wakuu ambao wanaongoza vikosi kadhaa ndani ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Safari hii mambo kidogo yamebadilika, imekuwa sio kama zamani kwa sababu uchunguzi umekuwa ni mkubwa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewekeza sana ndani ya jeshi, kwa hiyo haiachi tena mwanya kuwaachia wale ambao ni waaini wahalifu ambao walikuwa wanatumika na Rwanda pamoja na Uganda na wakiwa wanatumika kwa maslahi yao binafsi. Pesa ambazo zilikuwa zinaenda kwa ajili ya jeshi wao walikuwa wanazitumia wenyewe, kitu ambacho kilikuwa kinadhoofisha jeshi na kufanya wanajeshi kukosa morali, ambapo adui akipiga tu risasi mara moja mara mbili, unakuta wanajeshi wengi wanakimbia kwa sababu walikuwa wanaogopa watandafia nini, na wakati hakuna kitu ambacho wako wanakipata kutoka jeshini. Lakini hali kwa sasa imekuwa ni tofauti, maana asilimia kubwa ya pesa ambazo ziko zinatolewa kwa ajili ya jeshi ziko zinafika na zinafanya kazi ya jeshi, na yeyote ambaye anajaribu kukula pesa za jeshi hafanyi zaidi ya mwezi mmoja kabla hajawekwa chini ya ulinzi, na hiyo pia inaweza kurudisha heshima ya jeshi na kufanya wanajeshi wakubwa, majenerali, makanali na wale ambao wanaongoza vikosi mbalimbali Kuweza kuwa na nidhamu na pesa za umma. Hii ni Baraka1 TV. Fizi. Vikosi vya Jenerali Yakutumba Mzalendo ambaye analinda tarafa la Fizi pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kiujumla waliweza kumweka chini ya ulinzi mmoja kati ya wanamgambo wa Red Tabara ambao wanaungana na Twigwaneho waliokuja kuvamia makao makuu ya wazalendo hao na kupata kipigo ambacho kinaitwa kipigo takatifu kilichowafanya wao kukimbia na kupoteza maisha wengi, huku wakikamatwa mateka mmoja baada ya mwingine. Na kijana huyu ambaye mnamwona akiwa yuko na silaha mbili akiwa amewekwa chini ya ulinzi ni mmoja kati ya vijana ambao walikamatwa akiwa ni mateka wa Red Tabara kutoka maeneo ya Burundi ambao walikuja kuweka makazi yao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakiungana bega kwa bega na watu wa Twigwaneho ambao wako pamoja na Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF ya Rwanda kwa ajili ya kuleta utovu wa amani ndani ya Kivu ya Kusini. Vikosi hivi vya wazalendo Yakutumba vimekuwa vikifanya kazi nzuri maeneo ya Fizi ambako mara mingi ulinzi wao unafanya eneo hilo la Shene ya Mitumba kuweza kuwa na ustawi na amani ya kutosha, kwa sababu wanalinda mazingira yote, raia pamoja na mali yake na mipaka ambayo Red Twigwaneho, Red Tabara, Twigwaneho, Androide, Makanika wanajaribu kuyumbisha usalama, lakini uwepo wa Yakutumba maeneo hayo yanafanya yote yaweze kuwa na ulinzi wa kutosha, kwa sababu waasi hawa hawafurukuti mbele ya Yakutumba kwa uwezo ambao wanajeshi wake wanauonyesha kila mara ambapo wanapovamiwa ama waasi hawa wanapojaribu kuvamia raia wanakutana na moto kutoka kwa wazalendo wa Yakutumba. Itafahamika tu kwamba Red Tabara ni kikosi cha wahasi ambao walikimbia nchini Burundi baada ya kushindwana na serikali ya Bwana Peter Nkurunziza marehemu, ambaye aliwatwanga na kuwafanya wakimbie Burundi, na mahala pekee ambako walikimbilia walikopata usaidizi kutoka kwa ndugu zao ni maeneo ya Shene ya Mitumba. Utakumbuka tena kwamba Red Tabara ni watu wenye asili ya Kitusi ambao wanapingana na serikali ya Burundi ambayo inaongozwa na watu wenye asili ya Kihutu. Mpaka sasa hivi Watusi wa Burundi bado wanafikiria kwamba wanaweza kuiangusha serikali ya Burundi ili wao warudi kuiongoza tena Burundi kama ilivyokuwa hapo zamani. Red Tabara imekuwa ikiendesha operesheni zake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, katika milima ya ngazi ya juu na ngazi ya chini inaitwa Haut Plateau ya maeneo ya Kivu ya Kusini. Red Tabara wamekuwa wakijipanga huku wakiwa na imani kwamba siku moja watarudi nchini Burundi kwenda kuipindua serikali ya ndugu Evariste Ndayishimiye ambaye kwa sasa hivi ndiye rais wa Jamhuri ya Burundi. Red Tabara wamekuwa wakisaidiana na Android pamoja na Makanika, hawa watu wa Twigwaneho ambao pia wako pamoja na Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF ya Rwanda kwa ajili ya kuyumbisha usalama kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kulingana na usaidizi wa wazalendo, uwezo ambao wazalendo wako wanauonyesha, nguvu za pamoja za wazalendo wanawafanya kwamba kuwanyima nafasi ya kuweza kuchukua maeneo kadha wa kadha, kwa sababu wanakutana na moto mkali ambao Yakutumba, kiongozi wa wazalendo maeneo ya Kivu ya Kusini ndani ya tarafa la Fizi, amekuwa akionyesha msimamo wa kipekee kwa kulinda raia pamoja na mali yake, na huku udongo wa Fizi akiwa kama vile mtetezi nambari moja ambaye apendi kabisa watu hawa kuweza kudhibiti maeneo mengi ili kuweza kujitanua na kuweza kuyumbisha usalama wa wananchi ambao wanapatikana maeneo ya Kivu ya Kusini, tarafani Fizi na sehemu zingine zote za Milima ya juu na ya chini inapoitwa shene ya Mitumba. Hii ni Baraka1 TV. Asante sana kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV na asante kwa kuendelea kushare, kusubscribe na kulike Baraka1 TV. Na hizo ndizo taarifa zetu za moto ambazo tulikuwa tuko nazo asubuhi ya leo ya tarehe 28 za mwezi wa 5 2024. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.
Tuangalie mambo mengine ambayo tunaweza tukafanye baadaye, lakini tunataka kuhakikishia Wakongomani ya kwamba mpaka sasa hivi tunaendelea kusaga Red Tabara na mabali yao yote, paske tulikatala, tulisema mwinchi yetu haitakuwa yalala, haiko poubelle ya kila mtu anatoka mwinchi yake anakia fanya désordre yake, anakia fanya politique mwinchi yetu. Hapana, ile tulisema fini la récréation, na tunahakikisha Red Tabara mwisho wake unataka kuenea. Mipango iko inachukuliwa na uongozi wa CNPSC ili tuangalie namna gani tutafanya face kwa hiyo, na tunaambia Wakongomani wengine wote watusaidie kwa mahabari, sababu mnasikia jinsi anasema hapa, huko Wakongomani wenye wako nao, huko Wakongomani ambao wanawasaidia kwa chakula, kuna Wakongomani wenye wanawasaidia kwa kupata mahabari. Mnaona wenye walikuja kuwatakia hapa, anasema kama kulikuwa Wakongomani walikuwa ndani na wale Wakongomani nao walikuwa na masilaha. Ni mambo ya ajabu. Nchi hatutaitengeneza vile, nchi ni yetu, nchi haiko ya Warundi, nchi ni ya Wakongomani, lakini Wakongomani wanacontribuer kwa kuharibu nchi yao. Asante na washukuru tena.